Mambo vipi mzee wangu?
Sana si.
Levo babu.
Level
Bwana Samunge hapa anakujua kwa jina gani mzee?
Sa gang some dogs ya.
Sa Gang Some Dogs.
Ya check it out.
Maharakati ambayo tunafanya hapa Samunge ni maharakati gani mwanangu?
Tuna push tu maharakati ma clothes nini makoti jeans maudazi.
Yeah.
Watoto itano wanaelewa udazi ya.
Si ndio?
Ukisema kuhusu udazi wanaelewa maudazi yale mavitu yenyewe maoji ndio hapo.
Hivi kwa yule mshikaji ambaye atokei A Town, tukisema udazi sisi tunakuwa tunamaanisha nini?
Udazi kama udazi, tumisha ile kitu wenyewe ile kitu sumu.
Yeah.
Ile kazi kazi kweli yani, kazi kama kazi.
Si ndio bwana?
Wanaelewa, watoto tena wanaelewa hata ambao wanakuja wanaambia tu udazi. What is that? Anakuambia tu ile kitu kweli anafanya, yani ile anaelewa.
Watakuwa wanajua wenyewe.
Wanaijua.
Mimi natamani kujua kitu kimoja. Sifa tatu za washikaji ambao wanajitaga wanaume wa Dar. Tuwatwange leo.
In hip hop, wana sisi watoto wa asili tuna feel hip hop and we do hip hop for our life.
Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Sasa yule mtoto wa Dar akija huku ni mbana pua hizi kaza kama sisi.
Si ndio?
Maisha buku.
Kabisa.
Yaani maisha haiwezi.
Watoto wa Dar hawezi hapa.
Hawawezi. Lakini sasa town mikazo mzee kama mikazo 24 hours tumekazaga yani kitu ambacho.
Bwana nyi wanetu wa Dar bwana, sisi tunasema bado hamjakaza. Bwana mwanangu mambo vipi mzee?
Burudani mzazi.
Leo mzee wangu. Bwana mwanangu ananiambia kwamba washikaji wa Chuga Asili bwana, sifa yao kubwa mzee wangu wamekaza, yani kwamba ile uhakika.
Kaza wana mchele wa kukaanga wala wa kurosti, uhakika.
Hawana mchele wa kukaanga. Si ndio? Hawana mchele wa kukaanga, hawana mchele wa kulozi. Hem, tupe sifa mbili za washikaji ambao wanaitwaga wenyewe wanaume wa Dar.
Wale kwanza ni washamba cha kwanza.
Hizo, si ndio?
Afu pili tu kiuhalisia ni wale pale hawajakaza kama sio wanaume wa chuga.
Si ndio? Kikubwa ni makazaji tu.
Uhakika ni wakolegelege yani sasa sisi tuko big hapo mzee.
Ndio bwana.
Uhakika kukaanga kurosti.
Hatuna mchele wa wala.